Asanteni sana kwa majina ni Sara mtoto wa mama. Wapendwa, siwezi wadanganya. Wananchi siwezi wadanganya. Hii naye tusidanganyane. Huwezi chukua maisha ya mtu ulinganishe na Danstan Omari. Cheza kama wewe, kama ni pesa ulikuwa unataka, pita nje ingine uchukue hizi pesa za wanasiasa, lakini usilete siasa ya ujinga kwa wanafunzi. Wewe unadhani mzazi anafeel aje mtoto wake amekufa? Kwanza amekufa kifo cha uchungu sana. Alafu unakuja kusema hapo una protect hao wanafunzi na wameonekana direct na CCTV. Sisi tunasema hivi kama wananchi wa Kenya, Danstan Omari anafaa kutolewa mbio. Kwanza wakili wa kwanza kutolewa mbio, atolewa hapo. Tafuteni watu kama kina George Wajackoyah, watu wenye wamesoma wako na akili. Eh? Mumeacha kina Wajackoyah huku, watu wenye wanaweza fanya kazi. Mnatafuta watu kama kina Danstan Omari. Huyo jamaa ni Sangwenya na tunamjua kutoka kitambo. Achana huyo jamaa, sisi tunataka haki ya wanafunzi 16 wenye walichomeka Utumishi Secondary School. Sisi kwanza, mimi nilifeel killed kama mzazi. Eti sasa hiyo umekaa nyumbani, umelipa pesa yako kutoka grade 1 mpaka form 4, unasikia mtoto wako amekufa. Alafu unafika hapo mwingine anasema eti ni watoto wa Kikuyu walikufa. My friend, tusidanganyane. Ikifika hapo kwa maisha ya mtu, tukue watu, yani tukue watu tuna feel wote machungu ya mtu. Eh? Nikienda kwa hii mada ingine ya foreigners. Wacha niwaambie. Niliwaambia siku moja mtalala hivi mkiamka asubuhi mnapata mmeuziwa kwa usingizi. Mtaamka tu asubuhi hamuyuko. Nyinyi wote Kenya hamuko. Kwa nini? Mnaruhusu tu Kasongo akisema hii eti two term. Akisema hii two term. Sasa hivi unapata wa Burundi wanauza mahindi na kahawa huko eti kina Njeri, sijui kina Kariuki, sijui kina Kamau. Hizo majina wanatoa wapi na wako na ID ya Kenya? Na ni wa Burundi, mtu ni Mburundi, ajui Kiswahili, ajui Kizungu, ajui Kikuyu, ajui Kiluhya, ajui Kijaluo, lakini yeye eti ni Mburu. My friend, tusidanganyane. Ukienda hapa Eastleigh, ukipata wamama wetu venye wanafanyiwa, by the way, chukua watu wa utu. Mtu anafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni bila kuinua mgongo. Pesa yenye analipwa ni pesa ya ufala. Sababu wa Uganda wamekuja hapa Kenya wamepewa IDs. Muyuje akienda kufanya kazi ya nyumba kwa Oria anapewa shilingi 6,000. Shilingi 6,000 mimi Mkenya siwezi fanyia Oria kazi na shilingi 6,000. Siwezi. Lakini yeye utapata siku hizi unasikia ukipigiwa simu, nataka msichana wa kazi, nataka Muganda. Simu, siku hizi si Mluo na Mjaluo hapana, nataka Muyuji. Sababu amekuwa cheap. Na mimi nataka kuambia hivi, 2027 tukipata Muuganda, Muburundi, Mukale, sijui anaitwa nani? Msomali, kwa line eti anapiga kura. Eti anapiga kura. Wacha venye mwingine amesema tunachoma, sababu tukichoma hata rudi. Tunakupiga unakimbia kwenu ukiwa hivyo bila nguo. Hatutapembelezana na nyinyi, mmekuja Kenya mmefanya maisha imekuwa ngumu kwetu. Eti saa hizi mpaka mmekuja hapa, ukienda patanisho, mimi nakaa patanisho, lakini ukifika huko Wakongo wamejaa patanisho kama sijui nini, kama kumbe kumbe. Wakifika hivyo wanachukua hii building yote, wanapandisha rent. Nyinyi wa Kenya mmezoea nyumba ya 3,500, hakuna nyumba ya 3500. Mimi nataka kuambia hivi, kama hii ndio maisha tutaishi hii Kenya, hapana. Sisi tutasema, na mimi narudia nikisema, sijasema nyinyi, mimi nasema Kasongo ni one term na atatembea na hao maforeigners wake. Naona mpaka saa hii naona tunauziwa nchi tukiona. Sasa saa hii hao watu wenye wanaletwa kina Trump wanatolewa Amerika wanaleta Kenya. Na mko tu mmekaa. Mwingine anasema oh sijui nini. Mimi sitaki kudanganyana na nyinyi. Story ni one term na rada ni one term na tunakafunga na one term. Asanteni sana.